Karibu sana Crispin. Mimi na wewe hatujaonana kwa muda mrefu kidogo. Vipi hali ya baba yako Mr. Jongo?
Mama, sisi ni wazima. Husna aliniambia kuwa umerudi kutoka London, hivyo nikaona nije kukusalimu mama.
Vizuri sana kijana wangu. Hata hivyo umekuwa kijana mkubwa mno. Wakati naondoka nchini nilikuacha ukiwa bado kijana mdogo kabisa.
Ni kweli mama, nimekuwa sasa.
Ndiyo Crispin, umekuwa. Na sio tu kukua, bali unaonekana kijana mtanashati unayevutia. Kaka, naona umejipumzisha huku.
Ndiyo dada, nimetulia hapa na punga zangu upepo. Mai amenikubalia kufanya kazi hapa, ila kesho anataka tusafiri na mtu wake twende kijijini akajiridhishe kuwa mimi ni kijana mwaminifu. Yaani mimi ni kushukuru sana wewe dada, maana ungeamua kunifukuza hata Mai nisingemuona.
Usijali kaka Mazua. Hata hivyo kuna mtu anataka kukusalimia, ni ndugu yetu.
She, dada usijali, mimi niko hapa na ukitaka nije ndani nitakuja, wala hakuna shida.
Kwa utaratibu wa kisheria, unaweza ukafanya mgawanyo wa mali zako kwa kuandika wosia. Wosia ambao ndani utaeleza namna mali zako unavyotaka zigaiwe. Lakini njia nyingine unaweza kutoa kama zawadi kwa mtoto wako. Na hili unaweza kulifanya wakati wowote ambao mtoto wako ana tukio maalum kama vile kusherehekea siku yake ya kuzaliwa au siku yake ya ndoa.
Kimsingi nilikuwa nataka watoto wangu wapate haki sawa, yaani kila mmoja nimpatie nyumba yake, na mke wangu yeye atarithi nyumba moja kati ya nyumba tatu nilizo nazo. Lakini kuhusu masuala ya biashara, nilitaka mwanangu wa kiume Crispin ndiyo asimamie, ikitokea nitakuwa sipo kwenye uso wa dunia.
Kwa hilo, ni muhimu uorodheshe kwenye wosia, yaani namna mirathi yako itakavyogawanywa. Na vyema ukazingatia usawa na haki kwenye ugawaji wa mali zako. Isionekane kuwa kuna yeyote mmoja anaonewa.
Nitajitahidi sana kuzingatia hilo, mwanasheria.
Crispin, una mchumba?
Mama, kwa nini umeniuliza hivyo?
Lakini hilo sio jibu la swali langu. Ingekuwa busara basi ungenijibu kwanza, ndipo na wewe uulize.
Hapana mama, mimi sina mchumba na sitarajii hilo kabisa, maana nina ndoto zangu nyingi sijazifikia bado.
Oh, ndoto. Sawa.
Lakini mama, ningependa kujua kwa nini umeniuliza hayo.
Hamna kitu, nilitaka kujua tu. Au haujapenda?
Hapana mama, unajua sikujiandaa kujibu maswali ya namna hii.
Sawa, mimi naenda kupumzika sasa. Nitachukua namba yako kwa Husna na nitakutafuta. Kuna jambo la muhimu nataka kujadili na wewe Kibiashara.
Sawa mama, wala hamna shida.
Uwe na mchana mwema kijana mzuri.
Yaonekana Mama Husna amegundua kuwa natembea na binti yake na hajapenda kabisa. Huyu kijana ni mtanashati sana, amenivutia, natamani kuwa naye. Ndiyo, ni lazima uwe wangu.